Ongelea vitu vichache. Naanza kimoja cha kwanza katika mafanikio, uwe mtu mwenye ndoto, a visionary woman, mwanamke mwenye maono. Uwe na maono. Sasa maono, hili neno lina tafsiri tofauti. Mimi nitagusa kwa ufupi, lina maeneo manne kwenye maisha yako. Lazima ujue nini unataka kukifanya. Identify your product. Elewa bidhaa yako ni ipi unataka kuitengeneza mbele. Jua assignment yako kubwa mbele yako ni nini. Uwe na vision statement, tamko la kimaono ya maisha yako. Hata ukiwa mtumishi wa umma, maono yako unayapokea vipi? Ukishajua nini wajibu wako, nini cha kufanya, iwe ni mtumishi, iwe ni biashara, hiyo ni muhimu kujua. Mfano, nataka kuwa mfugaji wa samaki mkubwa mno, iwe kwenye ziwa, zaidi kwenye ziwa. Mtu huyo hatakuwa Kwimba, kwa hapa Mwanza, kwa sababu samaki unawafuga kwenye ziwa hapa kwenye keje, hakuna mabwawa kule, sawa, makubwa hakuna, lakini kwenye ziwa Victoria unaweza ukaweka vizimba. Wewe huwezi kubadilisha maji wala kuweka oxygen, unaweka kule maji tayari hapo. Tunaelewana kidogo? Eneo ni muhimu sana la biashara yako. Katika mkoa wa Mwanza, wilaya zote Kwimba haina ziwa Victoria. Ili uwe mfugaji mzuri, gharama zote na kila kitu, ukiwa kwenye ziwa unafanikiwa, na wengi wako wanafuga sasa hivi samaki katika eneo hilo. Ukishajua nini unataka kufanya, kufuga samaki wapi? Magu, Misungwi. Statement ya eneo ni muhimu sana, mahali ambapo mapambano ya kazi zako yatafanyika. Eneo lipi? Sio kila mahali, lazima uwe na eneo hili moja, uwe focus katika kuanzia.
Jembe ni jembe.